Basi sawa bwana, tunaendelea pale tulikoishia kunako taarifa zingine mbalimbali na ambazo pia tumeendelea kukujuza na kukufahamisha pia kukuchambulia na kukuletea kwa kina zaidi kupitia hapa Dream Online TV. Na umekuwa sehemu ya familia kubwa, naamini hilo unalifahamu, na kama basi hilo nataka kuendelea liwe kubwa zaidi, hakikisha una subscribe kama bado, au unawakaribisha wengine ambao hawaja subscribe na hawajui ni wapi pa kupata taarifa zetu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi jingine, usisahau kuacha maoni yako baada ya kuipata taarifa hii. Ikumbuke kwamba msimu uliopita wa 18-19 chini ya kocha Patrick Aussems, lakini pia hata mwanzoni mwa msimu huu golikipa alikuwa akitumika sana alikuwa ni Aishi Salum Manula, na baada ya hapo ni kwamba kumekuwepo kama na mabadiliko fulani baada ya kurejea ama kuja kwa kocha mwingine mpya Sven Vandenbroeck ambaye pia anatokea Ubelgiji, kwa maana kwamba upepo ni kama umebadilika kwa upande wake, ambako Aussems ndiye ama Beno Kakolanya alisajiliwa mikononi mwa Aussems, lakini hakuwa anamtumia kama ambavyo alikuwa akimtumia Aishi Salum Manula. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, ameonekana kumpa shavu kipa namba 2 Beno Kakolanya, huyo kuanza katika michezo 6 kati ya michezo 10 ambayo ameiongoza kikosi hicho baada ya kupewa mikoba na Patrick Aussems. Katika michezo hiyo 9, Kakolanya amewafunika makipa wenzake Aishi Salum Manula ambaye pia katika mchezo wa 9 amefanikiwa kuanza katika michezo mitatu, huku kipa Ali Salim akifanikiwa kuanza katika mchezo mmoja pekee. Kocha Sven alimwanzisha Beno Kakolanya katika mchezo dhidi ya Arusha Football Club wa kombe la FA, Lipuli Football Club mchezo wa ligi, lakini pia Azam Football Club na Mtibwa Sugar katika kombe la Mapinduzi na dhidi ya Mbao na Alliance zote za ligi kuu Tanzania bara. Hii ni moja kati ya viashiria ni kama meza imependuka hivi kwa upande wa Aishi Salum Manula, alikuwa akiaminika na kuitwa golikipa nambari 1 wa upande wa Simba Sports Club, ambaye kwa sasa amekuwa ndiye anayeanzia bench na kumwacha kumwangalia Beno Kakolanya anachokifanya ndani ya dimba wakati wakicheza. Aishi Salum Manula alianza katika mchezo dhidi ya KMC Ndanda na ule wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans, ambao yote ikiwa ni michezo ya ligi kuu. Kipa Ali Salim akianza katika mchezo mmoja pekee, ule wa kwanza wa kombe la Mapinduzi dhidi ya Zimamoto. Aidha, katika michezo 6 ambayo Kakolanya ameanza, Simba imefanikiwa kupata ushindi katika michezo 4, huku akipoteza mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa kwa bao 1-0, suluhu dhidi ya Azam, michezo yote hiyo ikiwa katika kombe la Mapinduzi. Aidha, kipa Manula katika michezo mitatu aliyocheza amefanikiwa kuondoka na ushindi katika michezo miwili, huku mmoja wa Simba dhidi ya Young Africans akitoa sare dhidi ya Young Africans 2-2, huku Ali Salimu akipata ushindi dhidi ya Simba katika mchezo mmoja alioanza ambako alicheza dhidi ya Zimamoto. Awali kocha aliondoka hivi karibuni kikosini hapo ni Patrick Aussems ambaye alikuwa akimtumia sana golikipa Aishi Salum Manula katika kikosi chake cha kwanza kuliko Beno Kakolanya ambaye alikuwa akipata nafasi ya kucheza mara chache zaidi ya ambavyo kocha Sven Vandenbroeck ambaye amekuwa akimtumia zaidi Beno Kakolanya tofauti na Aishi Salum Manula. Nadhani ni kipi kilichomkuta Manula na kwa kipindi hichi, na wengi wamekuwa wakidai kwamba upepo wa watani wa jadi ama pambano la watani wa jadi umekuwa ni mkubwa sana ambao umepita sana vizuri na Aishi Salum Manula ambaye hajapata nafasi ya kuweza kucheza kunako kikosi hicho, na ikumbukwe mshindani wake alikuwa ni goalkeeper Dida ambaye ameondoka na sasa inadai kwamba ametua Lipuli. Mlinda mlango wa Simba wa zamani Young Africans pia Deogratias Munishi Dida amejiunga na timu ya Lipuli Iringa kwenye usajili wa dirisha dogo, na ametangaza jumla ya wachezaji 10 ambao ni ingizo jipya ndani ya Lipuli, ikiwa ni pamoja na kina Peter Mwangosi ambaye amejiunga na ametokea Lions kwa mkopo, Saidi Musa kutoka Young Africans kwa mkopo, Isihaka Luhago kutoka Azam Football Club, David Mwantika kutoka Azam, Joseph Mtama kutokea akiwa ni mchezaji huru, Ali Miovela kutokea Tanzania Prison, Saidi Musa kutokea Young Africans kwa mkopo na Shaban Ada akiwa ni kama mchezaji huru. Lakini timu ya Simba imerejea Dar es Salaam kwa baada ya kuweza kumaliza michezo yake ya mkoani Mwanza ambao kimecheza mchezo dhidi ya Mbao na kupata ushindi wa goli 2-1, lakini pia mchezo dhidi ya Lions kupata ushindi wa goli 4-1. Na baada ya kurejea Dar es Salaam zungumza na baadhi ya viongozi akiwemo Senzo Masingiza, kocha mkuu wa Simba, lakini pia akazungumza na Bocco John Raphael kuelekea kunako mchezo dhidi ya Mwadui ambako ndio mchezo unawakabili tarehe 25 siku ya Jumamosi wa kombe la FA dhidi ya Mwadui, ambao Mwadui pia wanakipiga dhidi ya Azam kesho, na ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa pia kwa hamu kubwa sana. Lakini baada ya hapo pia Simba wanataka kulipa kisasi ambacho waliweza kufungwa kunako mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, na baada ya hapo wanawakaribisha Mwadui Dar es Salaam ambako watakuwa na mchezo mzuri sana kwenye FA ama Azam Football Federation Cup, na baada ya hapo tutashuhudia nani atakayeibuka na ushindi. Je, ni Simba atakayeendeleza uteja wa kufungwa ama ni mwenyewe Mwadui kuendeleza ubishi wa kwenda kuwafunga Simba, lakini au ni Simba pia kubadilisha au kupindua meza? Tasubiri kuona kwenye mchezo. Wasikilize hapa, alafu baada ya hapo utakuwa na nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kwenye taarifa zetu hizi ama taarifa yetu hii ambayo tumeweza kukuletea, na baada ya hapo utakuwa na nafasi kubwa pia kuweza kusubscribe kama bado. Wasikilize, anza na Captain John Raphael Bocco, atafuata kipa, atafuata kocha, na baadaye hapo atafuata Senzo Masingiza mtendaji mkuu. Ili pia mashabiki nao walikuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza kwenye hili. Karibu.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kurudi salama leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia pointi 6 ambazo tulienda kuzitafuta Mwanza. Zinatuweka katika nafasi nzuri ya kuzidi kuwa na ushindani mzuri kwa wapinzani wetu katika ligi. Nawashukuru pia wachezaji wenzangu na sana kwa mashabiki wetu waliweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kutupa sapoti na kuweza kupata hizi pointi 6 kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa tumerudi nyumbani, tunaangalia mchezo unaokuja uliokuwepo FA. Tunaheshimu wapinzani wetu, tunajua ni timu nzuri, lakini tunaenda kupambana ili tuweze kuvuka katika hatua hiyo na kwenda hatua nyingine. Kwanza kwa ujumla nimshukuru Mungu, sasa hivi niko katika afya nzuri. Nishapona, nimeshajiunga na wenzangu. Kwa hiyo kikubwa naamini tunaelekea kwa pamoja kama timu kupambana ili kuweza kufikia malengo ya timu yetu kwa msimu huu. Naamini tuna timu nzuri, tuna timu yenye ushindani, tuna wachezaji wenye uzoefu pia na wengine vijana zaidi. Tuna morali nzuri katika timu. Kwa hiyo naamini kwa msimu huu tutafanya tu vizuri, tutafikia malengo tuliokuwa tumejiwekea kwa msimu.
There is no secret. It's hard work, discipline, and doing your task. The difficulties were the pitch, because it was raining very much. The pitch was full of water, but the boys did very well. They were focused, concentrated. So also the 1-0 down and don't let the head down. They kept on fighting, so it was a positive trip to Mwanza. There will never be a first squad. Of course, you have preferences, but we play every 3 days. People will be injured, suspended, tired. There is no basic 11. Everyone has to be ready and fit to play any moment. I think the league is quite technical. The level is higher than I thought when I came in. Most of the teams try to play football from behind, not a typical 4-4-2 with long balls. No, they try to play. And I like that because football is developing. Even sometimes you find bad pitches, but they do their best to develop a technical play. That's how football should be played, in my opinion. Also, every game is tight. You don't see a lot of big scores. So many teams are equal to each other. And that's challenging for us and for every team in the league. I have now a squad of 28, with some positions double, three double. We will see who's the best and who can play. As I repeated, most of the time we play 4-3-3, so we need a lot of wingers. Maybe it can be helpful to have 6 or 7 for one position, but maybe some will be disappointed not being played a lot of time. If you see our last games, I think yes. Of course, as a coach, maybe you always like to have one or two positions that you want to bring in.
But I think it's a reasonable decision to not sign too many players and to make a good evaluation in summertime, maybe to have better or other guys in for Champions League, or to make changes in my vision of football, and that fits also the club's vision. So everyone has to be happy when you make a transfer.
Only thing that is waiting for him and Chikwe.
Kichuya.
Kichuya. Yeah. It's your opinion.
Yes.
Yes.
For me.
Yes. How many injuries do we have now?
I think now Mzamiru.
And who?
Wrong. And
Kanda.
Kanda.
Atuman.
Athmani. Rashidi.
Yes. So do you think those players are out? What do we do?
Replacement.
No, it's everybody's happy when he wins matches. You know, at least the hard work that you're putting together when you go to the matches and you start winning, everybody's happy. You know, at least we can move on with our daily activities, knowing that at least 3 points is in the bag. And then like now, we've been away for 2 matches. We won 2 matches. It's 6 points. So it's going very well. We are excited.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Promoter Mdia, tuko airport hapa, tumekuja kuichukua timu yetu imetoka Mwanza pointi 6. Usikae mbali, sikilizia, na hivi karibuni tutafanya tena maajabu. Kwa nyumbani naona mchuma umeuona umeingia. Atongei sana, mwenyewe unajua na za nini kinaendelea. Mkude ya anafanya vizuri. Binafsi namkubali sana John Bocco kwa sababu ana focus nzuri na unaona sasa hivi timu, yani sio unyonge, timu inafanya vizuri, ina improve, inafanya nguvu. Unashabikia kitu ambacho kipo moyoni, unaona kabisa watu wanafanya kitu ambacho kinakugusa. Ukae kwa majonzi, na ukipoteza unaona kabisa hapa tumepoteza kweli, kwa mapotezo yanaonekana. Muda mwingi tunafanya vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kutupa nguvu, wapenzi wa Simba, tuendelee kuisupport timu yetu mpaka tutakapofika inshallah, na Mungu ateka neema bwana. Kikubwa kwamba wasifananishe vitu viwili. Ujue ukichukulia Sports Club ya Simba ukataka kuicompare na Yanga, sijui kwamba hichi, wasikae, yani waamini kwamba sisi tutabaki kuwa juu, wao watatufuata. Na siku zote unapokuwa unatoka mbio nyingi, unajua sasa kuna mtu nyuma anakuwa ananikimbiza. Sasa Simba kama Simba itabaki kuwa bwana, labda nikunongoneze, Simba ndo baba lao. Au hujui wewe hilo swala? Mwenyezi Mungu akiweka wepesi, unaweza ukachukua ubingwa na hamna hofu yoyote, kwa sababu mchezo kama unavyoona, juhudi zinaonekana uwanjani, vitu vizuri vinatokea, au sio bwana? Shabiki wana focus, au sio? Ya, iko hivyo ndugu yangu. Kwa mimi sina mengi sana na kuamini. Wewe sikilizia, angalia vizuri afu utaona inaenda wapi. Na hata ikitokea tumepoteza ni bahati mbaya, kwa sababu zote matabiriko ya mpira. Lakini naamini kwanza spidi ilioonekana, juhudi, jinsi tunavyofanya ushindi, kombo mazuri anakuja anajionyesha wenyewe, wanasema nyota njema inaonekana asubuhi tu mapema. Kichuya amerudi nyumbani. Na yeye amerudi kwa maana kwamba ujue unapotoka sehemu, au sio bwana, unaona kabisa hapa sehemu unaporudi pako vipi. Unatoka sawa kwa mguu wa kutoka, wenyewe wanasema mguu wa kutoka umebarikiwa, au sio bwana? Lakini swala la kurudi, unajua sasa mimi narudi naenda kufanya nini huku nyuma ninaporudi? Lakini unapoona bwana, nilipotoka kuna mabalaa yanaendelea. Kwa hiyo utarudi kwa moyo mmoja. Kichuya karudi kweli, sawa, na naamini atafanya vizuri na atafanya juhudi kubwa, nguvu ya kutosha, au sio bwana? Tungekuwa tumevolonda kama kwa mfano ndo sisi sasa wana Yanga za tumemwita njoo, asingerudi kwa sababu tumepoteza cup Zanzibar, nazo timu mbili tumepoteza. Tumepoteza afu mtu kama anarudi, lakini Kichuya karudi na naamini atafanya juhudi, atafanya mabalaa makubwa. Yaani mimi sina mengi mshikaji wangu. Simba damu. Simba damu mwanangu John Bocco leo nimetoka kumchukua hapa live, nimeshika naye, nimemwacha kwenye gari hapo, mimi mwenyewe natoka hapa, namaliza hapa, tunaondoka zetu maskani. Tunaenda kupumzika kwanza, ku relax, kuangalia nini kinaendelea.